We Mafele George, imeita watu wengi sana jana. Rachel alijuaje kama watu nani, kama Polepole alikuwa kwangu Mikocheni nyumba 201? Amejuaje Rachel Dangwa mnampelekea stori zetu? Amejuaje kama tumempeleka nani Gongo la Mboto? Amejuaje kama ile ndege imetokea pale kwenye nani fanya fujo uone kwenye zile kota? Amejuaje ile ndege imeruka na zile picha amezitoa wapi? Ngoja nikwambie, nyewe ni machoko. Nyie machoko, ngoja niwaambie nyie Abduli, nyie wakina Mafele, we George, mtakuja muingizwe mbolo matakoni kama mnavyoingizwaga na mnavyoingizaga wenzio. Kutesa, acheni kutesa watu kwa sababu yangu eti wananiletea story. Nimeshawaambia nina satellite yangu. Mnavyokuwa mnajaji kwamba sijui wapi tumefufua watu sehemu gani, Rachel amekuwaje? Video ninazo nyingi na sura zenu zimo. George, sura zako ziko. Na Mafele ulivyorudi kutoka South Africa sura yako iko. Ninazo zote. Kwa hiyo tafuteni satellite zangu mzifunjile vunjile mbali. Mimi ndio mtu ambaye naweza kuizima hiyo game. Kwa hiyo msinyanyase watu kwa sababu eti kwa sababu analetea mimi story. Nani akuletea mambo yenu? Na kama mnajua hilo, kwa nini msiache? Mambo ya kuteka watu, kuua watu, mna plani zenu zote ninazo mpaka za mwaka kesho, mpaka za mwaka ujao, mpaka za miaka iliyopita. Mzenji, mambo ya kuuza madawa kule vyote ninayo, na evidence zako zenyewe nitazirusha muda sio mrefu. Nimeshakwambia unitafute, umejifanya kama umekaa kimya kama umekalia mboo. Mimi ninakosema namaanisha, nikija kurusha msije kutoa macho kama Abdul bwana mlango. Kwamba Rachel ni nani? Mimi ndio Rachel Dangwa, mimi ndio Queen of the Queens. Nyota yangu mimi ni Lion. Nyota yangu ni Simba. Kwa hiyo mkae kwa kutulia hivyo hivyo. Nitakuja nirushe. Mimi hizi siku jana, leo kama vile nimenani, ninawaangalia hivi kwamba oh yo so, oh yo so. Na wewe Sumai kumara mamako na kuangalia oh yo so. Nikija kurusha vitu vyenu humu msije wewe Mafele. Mafele, acha kutesa watoto wa watu. Mafele, acha kutesa watoto wa watu. Umewanyang'anya simu, unawaita usiku, unaenda kuwahoji kwa ajili yangu mimi. Yaani hamlali. Hamlali kabisa kwa ajili ya mimi. Mnatesa watoto wa watu, mnawapiga, mnawanyang'anya simu. Warudishieni watoto wa watu simu zao. Warudishieni watoto wa watu simu zao. Kwa nini mnanyanyasa watoto wa watu kwa ajili ya mimi? Wanampelekea licho taarifa. Taarifa gani ambazo nimeitoa na mtu? Na hapo ndipo mnapokosea. Unapigaje mtu wa mtu bila kosa lake lolote? Wewe Mafele, wewe Bagem, nyie Samia mnafanya vitu vya ajabu sana, vitu vya ajabu sana. Nikwambia na satellite inamaanisha, nikwambia nina satellite na namaanisha. Halafu sasa mimi hapa nina pesa ya kumlipa yoyote, hela ya kumlipa mtu yoyote ninayo.
Faustine Mafwele amekutwa na Rachel Dangwa. Unajua Rachel Dangwa alikuwa mtu wa kwanza kuleta ule ufumi kuwa mahali Humphrey Polepole amewekwa, mahali amefichwa, na chochote kile ambacho Humphrey Polepole amefanyiwa, Rachel Dangwa alijua na akazungumza. Unajua serikali ya Tanzania inafanya mambo ikiwa wakidhani kama wanaficha, lakini at the end wanajipata bado wao wenyewe wanajiexpose, wanajipeleka kwa watu, wanajulikana kweli hili jambo mumelifanya nyinyi na haya ndiyo makosa yenu. Kwa mfano niulize, huyu Mafwele ameenda kuchukua vijana wa watu, amewatandika, amewaficha kuwahoji, kisha na maana ni siri ambayo walikuwa wanachukulia kuwa ni siri ambayo haiwezi ikafika mahali popote.
Inakuwaje Rachel Dangwa ako nayo? Inakuwaje hii siri imefika kwa watu? Sasa kuna watu wamejipata taabani, wamejipata wakitandikwa kwa sababu ya siri imefuja, ambayo walikuwa wanaamini hakuna mahali siri kama hii itafika. Unajua, kitendo kama hiki kinapofanyika, serikali inaonyesha udhaifu wake. Serikali inahakikisha kuwa kweli sisi ndio wenye tumefanya hivi direct. Sasa hivi tunaweza tukafahamu kuwa ukweli serikali, Mafwele na wengine wanajua mahali Humphrey Polepole yuko. Unajua, sometimes ni kwa sababu hakuna sheria ya kudumu, hakuna kufuatilia sheria katika taifa la Tanzania. Ingekuwa kweli kuna watu wanaoweza kusimama na wakadai haki ya watu ambao wamenyimwa haki kama Humphrey Polepole, serikali inafaa kuwajibika na iweze kumtoa Humphrey Polepole mahali yuko. Hata wakikana, sisi hatuna Humphrey Polepole. Swali ambalo wataulizwa rais ni kama hamuna Humphrey Polepole, ni kwa nini vijana wa watu wanachapwa, wananyang'anywa simu, kisha na maana eti siri imefika kwa Rachel Dangwa na watu wengine? Sasa hawa vijana wanajipata taabani, kisha na maana imechukuliwa wao ndio wamepeleka hiyo siri kwa wanaharakati. Hiyo inaonyesha nini? Hiyo inaonyesha ukweli ni kuwa serikali ya Mama Samia inajua mahali Humphrey Polepole yuko. Mimi ningependa sana kama ningepata watu ambao wanaweza wakasimama kwa ushujaa wakaambia serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ukweli. Maana Mama Samia anapotezwa kwa kiasi kikubwa na wale watu ambao wako karibu na yeye, wale watu ambao wanamzunguka wakimwambia tuko sawa, tuende njia hiyo hiyo, hakuna kitu kitaenda vibaya. But at the end unapata serikali inaendelea kujionyesha vile hiko, serikali inaendelea kuonekana na udhaifu wake, inaendelea kuonekana na vile inasumbua wananchi wake. Kwa mfano Humphrey Polepole, it's a confirmation that serikali, vyombo vya dola vikiwa vinaongozwa na huyu Mafwele wamemficha Humphrey Polepole. Na sasa hii inafanya tunaamini kabisa kile kitu ambacho Rachel Dangwa anazungumza. Maana kama sivyo, kama Rachel Dangwa anaropokwa, serikali haingekuwa inafanya haya mambo yote. Yote haya serikali inayafanya kwa sababu nimewahi tena kuambia kutoka hapo nyuma, hata wale watu ambao wanakaa karibu na Mama Samia Suluhu Hassan hawamuamini, na ndio maana siri za serikali zinatoka nje. Ila tu ni vile hawawezi wakazungumza. Wakiweza zungumza watakiona. Tusimame kuitetea hii serikali yetu ya Tanzania. Kama hakuna watu wanaweza wakasimama kidete, hii serikali itaumiza watu na hakuna msaada wowote utakaopatikana. By the way, usiende mbali, kuwa hapa ndani, maana kuna mambo mengi ambayo niko nitakuletea. Subscribe kama hujafanya hivyo na uweze kusubiria hapa hapa ndani, utapata habari zote.